Wale waliotenda matendo mema watashiriki ufufuo wa wenye haki, lakini wale waliotenda maovu watashiriki ufufuo wa hukumu. Tarehe 9 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yohane Leonardi, padre na mwanzilishi wa shirika. Yohane Leonardi alizaliwa kule Italia mnamo mwaka 1541. Tangu akiwa mtoto, Yohane alipenda kukaa mahali pa utulivu ili apate nafasi nzuri ya kutafakari na kusali. Wakati akisomea upadre, alifanya pia kazi ya kuuza madawa ya binadamu kule Luka ili kupata fedha za kujikimu, na wakati huo huo alikuwa akifanya utume wa kufundisha watu katekesi. Akiwa na umri wa miaka 31, alipewa daraja la upadre, na baada ya hapo alianza kufanya utume kwenye hospitali na magerezani ambako alihubiri, alifundisha katekesi na kuungamisha watu. Alifanya kazi ya kuhubiri na kufundisha dini Katoliki ya Kikristo kwa vijana na kwa bidii kubwa sana. Siku hizo zilikuwa nyakati ambazo Uprotestanti ulikuwa unaenea kwa nguvu huko Ulaya. Alifanya utume huu kwa shauku kubwa. Yohane Leonardi anaheshimika kama mwanzilishi wa shirika la watumishi wanajimbo wa Mama wa Mungu. Mwaka 1574 shirika hili lilipoanza liliundwa na waamini walei ambao walivutwa na utakatifu wa maisha ya Yohane Leonardi na ambao walitamani kuishi kama yeye chini ya uongozi wake na kumsaidia katika kazi yake ya kuwaongoa wenye dhambi. Shirika hilo lilikuwa na madhumuni ya kueneza Injili na dini ya kweli, likapewa kibali na Papa. Vile vile Padre Yohane Leonardi alianzisha seminari ambayo ilipanuliwa na mapapa, nayo iliwekwa kwa kazi ya kuelimisha mapadre na kwa madhumuni ya kueneza Injili na kukuza imani ya Kikristo. Watakatifu Filipo Neri na Yosefu Kalasanzi waliungana naye katika urafiki kwa sababu walikuwa na ndoto zinazofanana. Padre Yohane aliwapenda watu, tena alipenda kuwasaidia maskini na wagonjwa hospitalini. Zaidi ya hayo, kwa hekima yake na upendo wake, alirejesha nidhamu katika mashirika mbalimbali ya kitawa. Yohane Leonardi alikuwa pia mmojawapo wa waanzilishi wa chuo maarufu cha uenezaji Injili cha falsafa na teolojia kwa ajili ya kuandaa mapadre wa misionari. Alikumbukwa sana mjini Roma kwa ajili ya jambo hili. Hata Papa Leo wa 13 aliweka jina lake katika orodha ya mashahidi wa Roma na kuwaamuru mapadri waadhimishe ibada ya misa na masifu kwa heshima yake. Heshima ambayo wanapewa tu mapapa wenye heri ndiyo ambayo alipewa Mtakatifu Yohane Leonardi. Alifariki dunia tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 1609 kwa ugonjwa wa mafua makali aliyoambukizwa wakati akimhudumia mgonjwa. Alitangazwa mwenye heri mnamo mwaka 1861 na kutajwa mtakatifu mwaka 1938. Mwili wake umezikwa katika kanisa la Mtakatifu Maria kule Kampiteli, Roma. E Mtakatifu Yohane Leonardi, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.